Naam, shukran sana. Leo niko katika maeneo ya Roysambu ambapo nimetembelea jamaa fulani hapa ako na talanta ya kuchora. Hii ni picha ya Willy Paul. Willy Paul pale popote huko, kujia picha yako hapa imechorwa na ustadi zaidi. Niko na Dunco. Habari ya Dunco?
Poa sana.
Hii ndio jina lako ama?
Dunco Arts ni jina yangu ya uchoraji.
Na hii picha ya Willy Paul ilikuchukua siku ngapi?
Picha ya Willy Paul ilinichukua siku 3. Unajua siku ya kwanza ni sketch, siku ya pili ni kufanya shading, then siku ya tatu sasa ni kumalizia.
Kumalizia. Niambie hii kazi ya kuchora ulianzia wapi? Ni talent umesomea ama ulianzia wapi?
Kuchora ni talent. Ni kitu nimeanza kuchora kama niko mtoto. Kitambo kama niko primo, nilikuwa nikichora charts, venye watu wanachora paka, tuseme hizo ma sita sita, mimi nilikuwa nachora sasa ile paka kawaida. So after primary nikajoin high school, nikaendelea pia, nikajoin wildlife club. Unapata sasa unapewa kazi mingi za kuchora hizo miti, kuandikia madem, hiyo barua, kila kitu.
Ma flowers.
So after hapo sasa ndo nika join BIFA, Buruburu Institute of Fine Arts. Hapo sasa ndo nilianza kupursue art kama professional.
Professional.
Kama sasa ni kitu naitaka kuongeza. Unajua sasa kitambo nilikuwa nachora kama SpongeBob. So naangalianga hizi cartoon venye inachorwa. So hivyo ndo nilikuwa nikichora kitambo, but after sasa kampo sasa nikaanza kuwa professional sasa kuchora shading na biashara.
Na labda ni picha most expensive ushaichora na ukauza. Ni ilikuwa picha ya nani na uliuza shilingi ngapi?
Picha ilikuwa picha ya mnyama, ilikuwa parrot. Hiyo niliuza 13,000, hiyo ndo the highest yenye nimeuza. Hiyo ilinichukua siku 3 hivi.
Na sasa hii kazi ya kuchora, unaweza sema ni kazi unaweza ifanya kama full time job professional, na hii inakulipia kila kitu na inakufanyia kila kitu?
Art ni full time job sahi. Mi ni art na kuuza frame. So art inanilipia bills kila kitu. Tuseme tu ni venye unajimarket. Unajua kwa biashara ni venye unajimarket. Nowadays ni mtandao kila kitu. Kitambo ilikuwa ile unapeleka Masai Market, unaanza kuuza pole pole. But inanilipia bills na kila kitu.
Na kando na kuchora picha za wasanii, naona uko na picha za wasanii kadhaa. Labda ushaipatiwa tenda labda na politician. Unajua sasa ni wakati wa siasa. Labda kuna politician ashaikupatia umchoree branding fulani, kwa sababu umeniambia umesomea graphics. Labda ni kitu ushaifikiria kushika kufanyia mtu wa siasa picha kama zake?
Oh, mi ni graphic designer, but job ya siasa sijapata. Juu wengine unachora tuseme kama una design poster. Then ushawamalizia kazi yao unapata, tuseme hiyo uchaguzi wakishinda, unajua pia wewe hiyo pesa yako utaipata.
Na utaipata.
So mi niliamua tu kwa wanasiasa, ni kuna yenyewe nimechora kama Peter Kenneth, unapata si wengi wana appreciate art, but graphics unaweza wafanyia, but inategemea na tenda yenye umepewa.
Labda kuna tenda ushaipata kubwa ya kufanyia labda mwanasiasa hivi?
Mwanasiasa kwa sasa bado sijapata.
Hebu tuambie ni nini wewe hutumia kuchora picha kama hii? Unatumiaga nini kuchora picha kama hii?
Mi picha kama hiyo natumia penseli kama hii yenye iko hapa. Hii inaitwa graphite pencil. Hii ni penseli, unajua watu wengi wanatumianga HB sana sana. So kuna 4B, kuna 6B, so kuna yenye ni dark.
Oh.
Saa HB ni ya kusketch kwanza. 4B sasa ni ile ya shading, light part. Sasa 6B ni ile dark part kabisa yenye ni nywele yenye inaonekana ni dark. Penseli na colored pencil hii hapa inaitwa Pelikan colored pencil. Hiyo ndo natumia na rubber. Then tissue natumia kusmudge ikuwe smooth sasa.
Oh. Labda tuambie after kuchora picha kama hii, mtu akitaka final product, naona pia uko na frames unauza. Hii ni pia wewe umechora ama?
Hii ni frames tu.
Oh, hii ni frame tu.
So,
Sasa labda mtu ukimchorea picha kama hii plus frame, bei, na tueleze kwa kifupi bei yako iko vipi?
Bei, so apart kuchora sasa mi huuza frame. Unajua sasa nikichora mtu hawezi chukua kama iko hivyo. Lazima umframie. So after kuchora, unajua sasa client atataka kama kitu ya kuweka kwa ukuta, hawezi weka picha kama iko hivyo. So mi huuza frame, so frame inaanza na hii size kama hii kama. Hii sasa ni so moja kama iko hivi.
Na carton ndani ni so moja. So ukiwekewa picha tuseme kama hii yenye iko hapa, sasa inakuwa 150. Sasa hizi ni print out. Unajua kuna zenye una print then unaweka ndani. So kama hii ni A5, hii sasa ni 150 kama iko na picha ndani. So after
Picha umechora na frame ni 150.
kama ni frame bure. Sana sana kuchora ni A3 hii kubwa.
Oh. Oh, hii kubwa.
So hizi nauza tu kama biashara.
Oh.
Kama hii sasa ni picha ndani, mtu anawekewa picha kama ya amepigwa kwa photography na printiwa inawekwa ndani. So hii ni 150. So after hii ni A4 kama hii. Kama hii sasa. So unaona hii ni writing. Kuna watu unajua kwa hii Kenya si kila mtu hupendanga art.
Eh. Kila mtu ana art,
Kuna mtu anasema hii ni affordable. So kama hii A4 sasa kama hii ni 350. Kama iko na picha ndani. Inaweza iko photography, kitu yoyote sasa hii ni 350. But kama ni plain, mtu anataka kujiwekea sasa kama hii ni 250 sasa. Unajua sasa frame kama iko plain ni affordable. So kama hii gold, hii sasa ni zile imported. Imported sasa ni 450 kama iko na picha ndani. Alafu sasa hii kubwa sasa ni 550.
Oh, hiyo sasa ni frame peke yake.
Three size. Frame peke yake. Hii yenye iko hapa.
Labda umespecialize sana kuchora maselebu, wasanii ama wewe uchora mtu yoyote? Clients wako ni kama gani?
Commission sasa mtu anatumia picha kwa WhatsApp then amchora. Unajua nikichora celeb ni kama kujimarket. Juu unapata kuna watu unataka kuwachora but hawatakangi picha zao zionekane kwa mtandao. So celeb natumia ni kama kujiadvertise, marketing, but kuna wengine wananunua, kuna wengine unajua unaweza post.
Marketing,
Sana sana client hawezi post juu ile privacy.
Uju privacy ya mtu.
Kila mtu hapendi, kuna wengine wanakubali but mi huombanga permission saa kwanza.
Labda mtu akitaka kukuletea kazi anakupata aje?
Atanipata kwa mtandao kama Dunco Arts, ni Dunco Arts ya DU.
Dunco Arts.
Sasa Dunco Arts ni DUNCOARTS, Dunco Arts, Facebook, Twitter, Instagram, kila mahali ukini DM Dunco Arts, hapo ndo utanipata.
Dunco Arts. Na labda uko na ofisi, uko na nini, unaweza waambia labda ule mwenye labda yuko kwa mtandao. Kuna wale watu wako kwa mtandao, wanaweza kupata wapi?
Maybe nipeane namba ya simu, ndio itakuwa rahisi.
Hauna ofisi specific location?
Location ni Imenti. Hapo mi huuza frame sana sana. Ukienda frames kama hizi sasa ndo naziuza. But kuchora, unajua kuchora inataka mahali pakubwa kidogo. Kwa unajua kuchora sasa unaifanya mahali then unaipeleka. But place ukitaka kuwasiliana na mimi unaweza kuja kwa shop hapo Imenti shop. Iko hapo Imenti D12. So wacha nipeane namba ya simu ni 0703162727.
Sawa sawa. Tutaiweka hapo kando kwa wakati wa editing, unaweza watu wataweza kuiona vizuri. Na Instagram ni Dunco Arts.
Itakuwa poa. Dunco Arts.
Hivyo tu.
Dunco Arts hivyo kila kitu.
Facebook, Twitter, kila kitu.
So,
Sasa labda kuna picha ishai kuchukua, ishai kustress kuchora. Yaani kuna picha ulitaka kuchora, ukakaa ukiketi ukiichora ikakuchukua muda mwingi sana. Ni picha gani ilikuchukua labda siku ngapi?
Kuna picha ilinichukua wiki moja kama hii yenye iko hapa. Hii wacha ni kama hii yenye iko hapa. Hii ilinichukua wiki moja.
Huyu ni nani?
Hii ni Rono. So hii picha ni technique ingine, si kushade hivi, sasa ni kuweka dot. Unajua ukiweka dot hivi inachukua muda.
Okay, kweli. Ninaiona, si kuchora.
So unaona, sasa ni ilinichukua wiki moja. Kwanza sura, siku zingine, mkono pole pole. Hii picha ndio ilinichukua wiki moja.
Alafu sasa ukamaliza.
Kamaliza ile tu kumpelekea, unajua sana nampostia but ni kama haoni, unajua celeb wote ni tofauti.
Na umejaribu kumpelekea? Unajua Instagram wana messages nyingi.
Kila mtu ako na perception.
Labda ni celeb gani ungependa kumwambia unataka kumchora? Celeb ambao ungetaka sana umchore. Akupatie picha yake na akupatie nini go ahead umchore, na ni nani, ni celeb gani ungependa kumchora?
Kama Lulu Hassan, mimi nilikuwa napenda kuchora Lulu Hassan. So ile sasa kumfikia sasa ndo iko sio, but ikimfikia nitafurahi sana. Lulu Hassan ndo nilikuwa nataka kumchora sana.
Kwa nini?
Ningemchora juu napenda venye anatangaza kwa Citizen, venye hizo stori zake zinanipea motisha pia.
So nani mwingine kando na Lulu Hassan?
So, Lulu Hassan tuseme kama nani? Unajua nimechora wengi.
Uko na picha ya Lulu Hassan?
Lulu Hassan bado sijamchora.
Lakini ungependa sana umchore na umpatie.
But kama kuna zenye nimechora hapa kama MC Jesse natamani kupatana na yeye, kama Zora ningepatana pia kupatana na yeye. Unajua kuna wengine nimewachora but kupatana na yeye ndio imekuwa shida kidogo, but nikipatana nao nitafurahi sana.
So kwa sasa hiyo unataka, ungependa sana sasa uchore Lulu Hassan na umpatie picha yake. Na labda mwingine ambaye labda kando na Lulu Hassan, mwingine ambaye ako kwa entertainment industry ama mtu yoyote?
Willis Raburu. Ningependa kuchora Willis Raburu.
Ungependa pia kupata chance uchore Willis Raburu?
Kupatana ningepata hiyo chance nitafurahi sana.
Sawa sawa, wacha tutawekea online, tutahakikisha wamepata hii message, alafu tutajaribu kuona ni nani mwingine unaweza taka kumchora ambayo si labda yuko kwa mambo ya utangazaji.
Utangazaji. Unajua sasa mimi huulizanga saa kwanza ile una IG kwanza una wa DM.
Na ndio ujaribu kuona.
Ukipata ya response sasa ndo utajaribu kuwachora.
Sasa Dunco, niambie hii kazi ya kuchora ndio ni kama unaitegemea ama kuna kazi nyingine unafanya part time?
Mi nachora na mi ni graphic designer. But graphics si ile sana. Unajua graphics mostly lazima ukuwe kwa kampuni ama kama uko na printer zako. But graphic mi hufanya kama freelancing. Mtu akinipea kazi kama business card nafanya nampelekea sasa.
No,
But apart kuchora mi huuza frame. Tuseme kuchora, kuuza frame na graphic designer. Hizo ni kazi tatu mi nafanya.
Yeah. So hiyo ndio unaitegemea uishi Nairobi?
Hiyo ndo nategemea. Mi hufanyanga anything related na art tu.
Oh. Ni passion ulipenda ama ni kitu tu ilitokea ukaona tu ndio line ya career naweza chukua?
Ni kitu nilipenda since kitambo. Since hata nikuwe primary nilikuwa competition zingine za watoto. But napata sahemu si ati mlikuwa mnalipa, mlikuwa watu, mlikuwa mnapewa juice, mnapewa vitabu.
Fanya for fun.
Unajua kama mko watu hamwezi pewa pesa, mnapewa vitabu, vitu kama hizo.
Yeah.
Ni kitu nimeanza kitambo sana, ni kitu nilipenda since kitambo.
Dunco, nashukuru sana kwa kuweza kutupatia muda wako na kuweza kuongea na sisi. Hizi ndio baadhi ya picha ambazo Dunco amezichora na unaweza DM, amesema Instagram yake ni Dunco Arts, Facebook, Twitter na plus mtandao wote unaweza mpata na kama Dunco Arts. Amechora picha kadhaa, naona pale kuna MC Jesse, kuna Sarah Hassan na sana sana sasa angetaka kuchora Lulu Hassan. Kwa hivyo Lulu Hassan pale ulipo, kuna mchoraji mashuhuri sana, angependa siku moja apate chance, umpatie idhini yako aweze kukuchora katika moja ya picha, moja ya arts zake zile ambazo angependa sana umpatie chance aweze kukuchora. Shukran sana Dunco.
Sasa hata mimi nimeshukuru pia.
Haya, asante.